Naam, Benki ya Dunia imetoa shilingi bilioni 10 kwa kiwanda cha taasisi ya BIOVAX cha utayarishaji chanjo katika eneo la viwandani hapa jijini Nairobi.
Afisa mkuu wa taasisi ya BIOVAX Michael Lusiola amesema kuwa kitakapoanza kutekeleza shughuli zake, kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kutayarisha dozi milioni 30 za chanjo kwa mwaka, huku zile za kimsingi zikipewa umuhimu.
We're anticipating by early next year, early 2025, we should have completed the civil engineering, the enabling works in preparation for the assembly and the installation of the machinery and the equipment for fill finish, supported by the funding from the World Bank.
$80 million for this infrastructure development for this BIOVAX will make sure that we not only for Kenya, but East and Central and Sub-Saharan Africa, we make a cold storage. And by that way, it will income generation, because storage is money also. So that we know we want to two types of, one is the money outsourcing, another is inside money generation, resources generation, to take ahead the way forward of manufacturing unit.